Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Natumia tena fursa hii kumshukuru Sheikh Kishki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe bwana, na niwezeshe basi kusema maneno yenye faida katika siku ya leo. Ndugu zangu Waislamu, mimi na mambo mawili napenda niyazungumze katika Ijumaa ya leo. La kwanza litakuwa lenye faida physically na la pili ni lenye faida spiritually. Nataka nizungumze jambo lenye faida kimwili na nataka nizungumze jambo lenye faida kiroho. Na yote mawili haya Mwenyezi Mungu atuwafikishe tupate faida kubwa katika maisha yetu ya dunia, mimi pamoja nanyi, kisha akhera inshallah. Maana akhera bila dunia kudanganyana. Kwanza dunia ikae mchomoko, alafu ndo akhera inakuwa sawa. Subira zinatofautiana, kuna watu wana subira za jero, kuna watu wana subira za buku. Mimi ndo ninakwambia hivyo. Subira zinatofautiana, kuna watu wana subira za jero, kuna watu wana subira za buku, kuna watu wana subira za buku 5, kuna watu wana subira za buku 10. Na ukitaka kujua hilo wewe chunguza. Kuna watu hawaingii msikitini mpaka awe nazo, zikiondoka msikiti bye bye. Ukimuuliza kwambia siku hizi na swali ya mjini, na swala ya alfajiri. Sasa subira zinatofautiana kwenye mitihani. Mungu atuwafikishe subira za buku 10 10, zile za juu kabisa. Tuseme inshallah, amina. Ndugu zangu Waislamu, kuja kwangu hapa mimi nilikuwa na wenzangu katika dawa. Tulikuwa katika mikoa mbalimbali, lakini wenzangu niliwaacha Manyara, mimi ndio nimerudi kwa ajili ya mambo kidogo ya kutafuta tafuta riziki. Kwa hivyo kuna jambo linaendelea huko, na watakaporudi inshallah tutaona faida ambayo wenzetu wamekuja nayo. Lakini kitu ambacho mimi ningependa nikizungumze leo, hasa kile cha kispiritual, kile cha kiroho, ningependa niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu thamani na ubora wa kitabu cha Qur'ani. Waislamu wa leo hasa wa Tanzania wamesahau thamani ya Qur'ani, na hata wale wasomi wa kitabu cha Qur'ani wao wenyewe wameisahau thamani ya Qur'ani na wamesahau hata thamani ya wasomi wa Qur'ani. Imefikia mahali sasa hivi waumini wa Kiislamu wanabishana na mashehe. Tena anaweka ubishi huko, anasema hivi, mi kusoma sikusoma, lakini mi unidanganyi. Sasa we kusoma hujasoma, alafu udanganyi umewahi kuona wapi? Yaani anakuwa na ubishi usiokuwa na sababu, kutokana na sisi kuidharau Qur'ani na kuto kuithamini na kuwadharau wasemaji wa Qur'ani na kuto kuwathamini kumepelekea Uislamu wenyewe kwa ujumla wake kudharaulika na Waislamu kudharaulika. Wasiokuwa Waislamu wanatudharau na wanawadharau viongozi wetu na hawaithamini Qur'ani. Imefikia mahali Waislamu kusikiliza mawaidha wanafanya kusikiliza mtu, wala sio kinachozungumzwa na mtu. Akisikia mawaidha anauliza swali, anayesema nani? Yaani anataka kujua msemaji wa hayo mawaidha nani. Akishakuwa anayemtaka yeye ndo anakaa kusikiliza, asiyemtaka anasema atasema nini huyo? Huyo anachukua viatu vyake anatambaa.
Kudharau wanachuoni wa dini na kudharau maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye ametuacha, ametutelekeza, ametudharau, ametusabotee, vijana wanasema. Matokeo yake maisha yetu yamekuwa mtihani na shida zinazidi kutuzonga. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alishahidi ndani ya Qur'an, tukidharau utajo wake Mungu atatupa maisha ya shida duniani na akhera atatusahau. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi Waislamu ni kufikia mahala kuthamini maneno ya Mwenyezi Mungu na kuthamini viongozi wa dini na kuthamini tunachoelekezwa, ili tuweze kuishi maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yamejaa uchafu, yani kila mmoja wetu katika sisi, bal insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu katika sisi haya maneno nayoyasema anakumbuka kachafuka katika matendo gani. Wapo watu wamechafuka kwa dili za uongo tu, yani hali ila dili za uongo. Wapo watu wamechafuka katika zinaa, wapo watu wamechafuka katika ulevi, wapo watu wamechafuka katika kuacha ibada, wapo watu wamechafuka katika kutia fitina baina ya makundi, wapo watu wamechafuka katika kuharibu watu wa familia na majirani zake. Basi kila mmoja amechafuka katika jambo lake. Na ukitaka kumwelekeza kwamba hili si sawasawa, hakubaliani na wewe. Kwa hivyo tumeiacha Qur'ani, tumeacha maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu wasiokuwa sisi Waislamu wa Tanzania wanatamani kuwapata viongozi wa dini watakaowafikishia ujumbe. Mi katika ziara zangu kule nchini Msumbiji kuna maeneo nilikuwa sijafika. Mara hii nilipokwenda nilifika. Dini kule hakuna. Mozambiki dini hakuna. Kwa maana ya nini? Kwa maana Waislamu wachache walioshika dini, washirikina ni wengi. Mimi nimewahi kuona watu wachafu na wanafanya ukafiri uliopitiliza, lakini Mozambiki nilichoka. Nimefikia mahali na kwenda sokoni na kuta konokono na panya wanauzwa kwa mafungu. Niambie we Tanzania, wapi watu wamechelewa kwa dini, anauza panya sokoni? Maana hata makafiri wa Tanzania panya sijawahi kuona kama wanakula. Kama wanakula basi kinyemela, wala hawapeleki sokoni. Lakini ukuta konokono zimepangwa kwenye meza, akitaka kuchomoka anagongwa, anarudi nyuma, yuko kwenye fungu zinauzwa kwa mitikashi. Panya unamkuta mwingine keshachinjwa, mwingine yuko fresh ukachinje mwenyewe. Yuko pale anasubiriwa kugongwa kidogo, au upewe aliyepikwa supu, au aliyetiwa kwenye maji, au kabanikwa, au unapewa mbichi na miguu yake anatembea, unaenda kuchinja mwenyewe nyumbani. Wakati nafika Mueda ambako Sheikh Nurdin Kishki ndio mara ya kwanza wakati anakwenda Mozambiki, kwa kituo kikubwa cha kwanza alichopokelewa, nikaambiwa hapa ndo alipopokelewa Nurdin na alizungumza hapa Sheikh Kishki. Niliona maajabu ule mji, watu walivyonyuma katika jambo la dini. Kwa hivyo nilikuwa naomba ndugu zangu Waislamu, kwanza niwakumbushe tuthamini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuthamini viongozi wetu wa dini. Kwa kutokuthamini viongozi wa dini ndio leo tumefikia mahali pagumu. Harakati hazipo, mipango ya kuendesha dini haipo, na mazingira yamezidi kuwa magumu, na nina imani yatakuwa magumu mara 10 zaidi. Mungu atunusuru. Lakini uwezekano ni mkubwa wa kuwa magumu zaidi ya hivi tulivyo, kwa sababu hatuna umoja na mshikamano. Ndugu zangu Waislamu, dakika chache hizi naomba nizungumze Qur'ani. Wasiokuwa Waislamu huwa wanatamani kuona Waislamu mtume wao kafanya muujiza gani. Naomba niwaambie, muujiza mkuu duniani ni Qur'ani. Qur'ani ni muujiza unapita ile yote aliyopewa Nabii Allahi Musa. Qur'ani ni muujiza unapita ile yote aliyopewa Nabii Allahi Isa. Qur'ani ni muujiza uliopita ule aliyepewa Nabii Allahi Swaleh na mitume wengine kutoka kwa Mola wao. Qur'ani ndiyo mama wa miujiza. Qur'ani ambayo Allah aliiteremsha mnamo karne ya 7 kwa muda wa miaka 23. Mungu akashusha sura 114 tunazozifahamu zilizo katika juzuu 30 zilizotengenezwa kwa herufi 322,373. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha ambayo Mwenyezi Mungu ndani yake ameanza na maneno Bismillahir Rahmanir Rahim, maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyojengwa na herufi 19 za awali. Bismillahi Arrahmanir Rahim ndiyo maneno ya kwanza katika msahafu katika zile sura 114. Niliwahi kusema katika mkanda wangu mmoja kwamba neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim ni neno kubwa na ndiyo msingi wa kigawe cha Qur'ani na ndiyo muujiza mkuu wa Qur'ani, nambari 19 kwa herufi za Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini nataka niendelee kuwakumbusha Waislamu kwamba neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim linalojengwa na herufi 19, namba hii 19 inayotaja uwepo wa Mwenyezi Mungu ndiyo namba ya muujiza ambayo Mungu kaumbia kila kitu. Vitu vyote Mwenyezi Mungu ameviumba kwa namba muujiza nambari 19. Hata wewe na mimi tumeumbwa katika mfumo wa hesabu ya namba 19, na viungo vyetu Mwenyezi Mungu amevipa thamani ya namba 19, na ndiyo maana katika mwili wa mwanadamu viko viungo Mwenyezi Mungu kavipanga 19. Kiungo cha kwanza ni mkono wa mwanadamu. Mtu yoyote mwenye mkono nomo, mkono nomo ni kama huu wa kwangu na vidole vitano. Ukishakuwa na vidole vinne ni abnormal, na ukiwa na vidole sita ni abnormal. Nomo ni vidole vingapi? Vitano. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye vidole vitano ana bismillahi katika mkono wake, mtu yoyote. Na hesabu hii ya bismillah inakuja kwa sababu ya uwepo wa namba 19 katika maneno yako, katika mkono wako. Ukitaka kujua hilo, nyosha mkono wako mbele ni kuonyeshe namba 19 kwenye mkono wako. Vidole vya mwanadamu, na sizungumzii hiyo mistari iliyopo hapo, maana watu wengi wanazungumziaga hiyo mistari. Mi sipiti hapo, napita pengine kabisa. Hiyo mpya nakupa, una hiyo. Usije ukafikiri napita huku 18 huku 89, jumla yake 99, 81 na 18 99, majina ya 9 19 ya Allah, majina 99 ya Allah. Sipiti hiyo. Nataka mkono wako uwe kama unamsalimia mtu kwa mbele, usiweke hivi, maana sitaki mistari. Mimi nataka pingili za mkono wako. Vidole vitano, tutaanza na kidole kidogo cha mwisho. Kidole kidogo cha mwisho kina mifupa mitatu. Kile kidole chenyewe kina mifupa mitatu, kina pingili tatu za mifupa. Ukikunja tu utaviona. Unaona pingili ziko ngapi? Tatu. Alafu kuna mfupa mrefu unaoshikilia kitanga, jumla inakuwa mifupa mingapi? Minne. Kidole kinachofuata pia kina pingili tatu za mifupa na mfupa ya kidole na mfupa mmoja unaoshikilia kitanga cha mkono, jumla vinakuwa vingapi? Vinne. Vinne na vinne vya kwanza vinakuwa vingapi? Vinane. Kidole cha katikati kina pingili tatu za mifupa na mrefu mmoja unaoshikilia kitanga, vinakuwa vinne. Vinne na vinane vinakuwa vingapi? 12. Kidole kinachofuata kina pingili tatu za mifupa na mmoja unaoshikilia kitanga, jumla vingapi? Vinne. Vinne na 12 jumla kumi na ngapi? 16. Lakini ajabu, kwenye dole gumba kuna pingili mbili na moja inayoshikilia mfupa wa mkono, vinakuwa vingapi? 19. Maana yake nini? Huu mkono wako pale ulipo una pingili 19 ambayo ndiyo namba ya neno Bismillahir Rahmani Arrahim. Maana nyingine kwamba ile Bismillahir Rahmanir Rahim kwa hesabu ya namba Mungu kaiweka katika mkono wa kila mwanadamu. Maana yake nini? Kila analolifanya mwanadamu kwa mkono wake analifanya kwa jina la nani? La Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bal insanu ala nafsihi basira. Iulize nafsi yako hivi sasa, mara ngapi mkono huo umeshamshika mwanamke wa haramu tena ukawa unataka kumzini? Ni mara ngapi bismillah hiyo iliyo kwenye mkono wako imetengeneza mchongo wa dili ya pesa za haramu na ulizichukua na ukazitumia? Ni mara ngapi mkono wako huo wenye jina la Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kukuthibitishia ukweli na usahihi wa uumbaji wako, bismillah hiyo umeitumia katika jambo lisilokuwa halali? Mkono wako huo umetumika mara ngapi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua nafsi yake pale alipo kwamba wallahi kuna mahali mimi niliteleza kwa mkono huu nimemwasi Mungu.
Sasa jiulize, mkono wako umechafuka kwa kiasi gani? Umeuchafua jina la Mwenyezi Mungu
kwa kiasi gani kwa matendo ya maasi yaliyofanywa na mkono wako? Huo ni mfano mdogo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka katika mkono kwa kutengeneza herufi 19 ambayo ndiyo bezi ya msingi wa kitabu kitakatifu cha Qur'ani.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha thamani ya kitabu cha Qur'ani na anaonesha thamani yako. Ndiyo maana akasema ndani ya Qur'ani, kwa sababu wewe umetengenezwa katika mfumo wa hesabu ya namba za kiungu.
Mwenyezi Mungu akaonesha thamani yako na namna atakavyoweza kukushusha thamani yako. Allah akasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusrin
illa alladhina amanu wa amilu salihati
watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Allah anasema wal asri. Allah anaapa kwa nukta ya uhai wa maisha yako unayoishi nayo, ile pumzi unayotweta Mungu anaapa kwayo.
Hali ya kuwa uko hai unatweta duniani, Mungu anaapa, anasema wala asri, anaapa kwa nukta ya uhai ya wakati
unaoishi. Innal insana lafi khusri, mwanadamu maisha yake yanaogelea katika bwawa kubwa au bahari kubwa ya hasara. Yani watu wote sisi ambao tayari tushazaliwa kwenye matumbo ya mama zetu, tukaliang'ana, tukaweza kunusa hewa ya dunia, tukaweza kupumua, hapa juu tupo katika bahari kubwa yenye kina kirefu, lakini bahari yenyewe ni bahari ya hasara, bahari ya hasara,
bahari ambayo unapotea sana sekunde yoyote. Ndani yake kuna viumbe wabaya wanaweza kukuangamiza kwa sekunde tu.
Lakini bahari hii unaweza ukaivuka na kutoka salama kwa masharti aliyoyaweka Mwenyezi Mungu. Masharti gani? Kwanza, unatakiwa bahari hii ukae juu yake kwenye mtumbwi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye boti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha kuwa ndiyo boti bora. Boti vipi hiyo? Ni boti ipi hiyo? Illa alladhina amanu.
Atakayenusurika, mtu yoyote atakayenusurika na hasara inayopatikana katika bahari hii kubwa tunayoogelea, ambayo ina viumbe wabaya wenye uwezo wa kutumaliza kwa sekunde chache.
Mungu anasema anayenusurika katika msukosuko wa bahari ya mawimbi haya ya hasara yaliyo makubwa, illa alladhina amanu, isipokuwa mtu aliyejiteulia, aliyejichagulia, aliyeamua kupanda mtumbwi wa imani.
Na hii mitumbwi ya imani inatofautiana ukubwa. Kuna mitumbwi ya imani inapakia mtu mmoja, kuna mitumbwi ya imani inapakia watu wawili injini yake, kuna mitumbwi ya imani inapakia watu 10 injini yake.
Kwanza unatakiwa pamoja na kupanda katika mtumbwi wa imani, lakini unatakiwa upande mtumbwi wenye injini kubwa,
ambao uwezo wa mtumbwi huu
uweze kupasua mawimbi ya bahari ya hasara na ufike ng'ambo kwa amani na salama.
Kwa hiyo pamoja na kupanda mtumbwi wa imani,
jambo jingine unalotakiwa kufanya ni kufunga injini kubwa yenye horsepower nyingi, yenye uwezo wa kukupitisha katika bahari hii na ukapasua mawimbi bila ya kupata misukosuko. Kwa nini? Kwa sababu madhara na misukosuko iliyopo juu ya bahari hii na namna ya kuchomoka kwake ni moja tu, upande mtumbwi wa imani na ufunge injini yenye horsepower kubwa.
ni makubwa zaidi, Vipi unaweza kupata injini ya horsepower kubwa? Na ni ipi injini ya horsepower kubwa ambayo inaweza kupasua mtumbwi wa imani?
Illa alladhina amanu, mtumbwi wenyewe ni imani, ni yakini,
la ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah wa amiru salihati.
Boti hii ya imani ukitaka iwe na mota au iwe na injini yenye uwezo mkubwa wa kupasua bahari hii,
wa amiru salihati, ufunge injini ya matendo mema, lakini yawe yametosheleza. Ndio pale nikasema imani zinatofautiana. Kuna watu wana imani za jero, kuna watu wana imani za buku, kuna watu wana imani za buku jero, wengine wana imani za buku 5, wengine za buku 10.
Maana yake nini? Kwamba matendo mema na imani yako vinavyozidi kuwa vidogo na havina uwezo mkubwa wa kukabiliana na mawimbi,
ndio unamkuta Muislamu siku mbili tukang'oka katika imani mlevi wa ajabu,
siku mbili tukang'oka katika imani mzinifu wa ajabu, siku mbili tukang'oka katika imani mchawi, siku mbili tukang'oka katika imani mwanga, amekuwa mwizi, amekuwa tapeli na maasi mengine mengi,
kwa sababu kimtumbwi alichopanda ni kidogo, mawimbi ya msukosuko wa bahari ya hasara ni mkubwa, imani yake ni ndogo, mtumbwi unapinduka, unakuta mtu anaishia njiani. Ndiyo maana leo wapo Waislamu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa sababu mitumbwi yao midogo, injini za imani yao ndogo, sheitani anawachezea, anawacha Ijumaa tu waende wakauangalie msikiti na kumsikiliza shehe. Baada ya hapo hana kazi nyingine, yale yote aliyokataza Mwenyezi Mungu katika zile siku 6 za wiki anayafanya.
Taendelea kuangamizwa na wale watu kwa maasi yake. Yule bwana akaamua kuondoka.
Akaondoka akaenda pembeni mwa mji, akatengeneza kijumba chake, akasema mimi nitakaa hapa nafanya ibada hapa porini, mimi ni ibada tu hapa, sitaki tena kufanya maasi. Wale wache wafanye maasi yao.
Ibilisi akaona huyu ndo wakumpata tena, ndo mzuri sana huyu. Ibilisi alichokifanya usiku mmoja akamtokea kama malaika fulani hivi,
akamwambia shekhe, kwa hapa ulipokaa we tena ibada ushafuzu tena, umewacha wale, we ushafuzu tena, we peponi tu, ila Mungu we kakuchagua usaidie watu. Watu wakija hapa ukiwaombea dua mambo yao yatakwenda, kwa sababu we Mungu ashakuchagua we waliullah.
Lile jamaa likaamini kweli yeye ni kipenzi cha Mungu. Tahamaki siku moja mtoto wa mfalme kapatwa na jini,
maana Ibilisi huwa ana vitoto vingi, akatuma kitoto kimoja kikaingia mtoto wa mfalme mwanamke, kikampandisha ya ya ya. Hawa wanajua mashehe wana mitihani majini, na wengi wanaopatwa na mashetani wanawake. Kama huna subira utamfanyia dua chumbani wawili tu.
Mtoto yule akapandisha shetani. Shetani alipopanda akasema, mimi siponi, sitoki mpaka nipelekwe kwa shekhe fulani, yuko porini, huyo ndo mcha Mungu ananiweza mimi, wengine wote hawaniwezi.
Mzee akasema hapana, nitieni waganga wa mjini. Basi walipiga nyanga mpaka zikavunjika, shetani yumo tu.
Mzee akasema huyo shekhe yuko wapi, mpelekeni.
Unajua watu wakubwa waendagi kwa waganga eh? Akatuma vijana, mpelekeni huko mkakutane nao watu, huyo shekhe amfanyie dua, akishapona mumlete. Wafuasi wawili na wakina mama na wanamume wakaenda. Fika kule akamkuta shekhe ana tasbihi ndefu kama nyororo ya pikipiki. Subhanallah, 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 analivuta.
Walipofika pale wanamkuta yule bwana, yule jini kumuona, salamu alaikum shekhe.
Unajua majini wauni sana, wajitiaga Waislamu pumbavu.
Salamu alaikum shekhe.
Wana Kiarabu chao cha uongo uongo,
anta shekhe alkabiru,
uongo uongo tu.
Yani ananyosha kabisa, anaonesha kwamba wewe ni shekhe mkubwa, si vitu gani. Kasema sema uongo pale na Kiarabu chake katia na Kihindi cha uongo, kuti kuti hodahe, uongo mtupu. Lakini kadhai naye kasema Kiarabu.
Mara kakaa shekhe yule, haya kaa hapo, kaa hapo, ehe, unasema sema shekhe, mimi nataka dua ya usiku wa manane na inatakiwa unisomee zile vitabu vyako zikubwa zikubwa zile. Akatia pale maneno. Sasa
yule mtoto mwenye shetani, yule shetani ndo ana masharti kwamba hawa wote mitu machafu, hapana kuniona wakati nafanyiwa dua, waende, mimi nabaki na nifanyia we dua, mimi natoka.
Yule bwana Akawaambia wale wafuasi, nendeni, mtakuja kumchukua kesho, nitafanya naye dua hapa. Wale wakaondoka, mtoto barehe bikra. Fika usiku, shehe kachukua udhu, kavaa mijoho yake, kamweka chini, anaanza kumsomea.
Kitu kimetimka, piga piga piga.
Unajua shetani alivyomuuni, akaanza kumfunua nguo yule mama. Yule binti ndo kama unavyojua tena, msumari umeongoza huku mbele, kijana bado anavutia, shehe mke hana, yuko polini muda mrefu, anaangalia udhu umekaa vizuri, akili ikamruka. Ibilisi akasema, nini bwana, mali yako hiyo si mara moja tu. Shehe akaanguka kwenye mti puu, si mnanielewa?
Shehe akaanguka kwenye mti
puu.
Alipoanguka shehe,
mimba ye hajui. Mtoto asubuhi jini kaisha, hana ugonjwa hata kidogo. Watu wamekuja na mkuta mtoto yuko sawa sawa, anajifunika ana aibu aibu. Sasa jiulize huyu ana aibu ya nini? Wakamchukua yule binti wakamrudisha nyumbani, miezi mitatu tumbo ili hapa. Anaulizwa mtoto kuliko ni, asema shehe, kule mlikonipeleka kule shekhe aliyekimbilia polini ndo kanifikisha hapa. Ibilisi kafanikiwa hajafanikiwa?
Mfalme akasema aitwe haraka, akatiwa mikwaju na kichwa akakatwa. Pumbavu, kamzalisha mtoto wa mfalme.
Sasa shetani anaweza kukutengenezea mazingira akakupoteza kwenye huo shehe wako. Shetani anaweza kutengenezea mazingira akakupoteza kwenye hiyo hiyo biashara yako.
Sio kila unapoona jambo kama linafanikiwa akili yako ikawa naam, nishafanikiwa.
Kuna wakati mwingine shetani anakuchezea. Ndugu zangu Waislamu, Mungu anatuambia watawasau bilhaqi, uwaamrishe watu kutenda mema. Mtumbwi wako ubebe kundi la watu, ulinganie wengine, uwaelekeze kheri, mtoke katika maasi. Watawasau bisabr.
Lakini kitendo cha kuwahusia watu mwema na ukawaamrisha watu mema,
utakutana na mengi ya mitihani. Na hakuna jambo baya kama mtu unapoamrisha mema unapata majina yote ya kudhalilisha. Ukishakuwa mcha Mungu, unafanya ibada vizuri, unawaelekeza watu katika kheri, Mungu lazima akuletee mtihani wa watu kukutukana. Mashehe mkitukanwa mvumilie. Mvumilie. Usije ukafikiria ibilisi wa shekhe atakuwa mlevi. Tusidanganyane. Ibilisi wa shekhe lazima awe shekhe. Si mnanielewa?
Hivi ibilisi wa shekhe awe mlevi, atakutana naye wapi? Ibilisi wa shekhe awe shekhe mwenzake, hawezi kuwa mlevi, kwa sababu mlevi na shekhe hawana pa kukutana. Ni sawasawa na mcheza ngoma na mcheza mpira, unataka wakae pamoja?
Ibilisi wa mcheza mpira shabiki wa mpira, ibilisi wa mcheza ngoma shabiki wa ngoma, ibilisi wa shekhe shekhe mwenzie. Maneno magumu kidogo, lakini ndo ukweli ulivyo. Hawezi kusimama mlevi akamtukana shekhe, wala hawezi kusimama shekhe akamtukana mlevi. Hawakutani, positive na negative, huyu anaenda kulia, huyu anaenda kushoto. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu, tutakapoanza kazi ya kulingania tutakuwa na mitihani mingi. Muda umekwenda sana, nataka tu nimalizie kwa maneno mawili.
Maisha tunayoishi wengi katika huku mjini, hatuishi lifestyle anayoitaka
Mtume na Mwenyezi Mungu. Muislamu hatoki nyumbani kwake kwa dua wala haingii kwa dua. Unamwona Muislamu anaingia kwake kaa anaingia kwenye shimo la panya, akitoka kaa kwenye shimo la panya. Kinachotokea ni nini? Jini naye anaingia na wewe nyumbani, anatafuta chemba kwenye kona, analala, anakaa, anapumzika, kwa sababu mle kuna usalama, anajua humu nikikaa pembeni mambo safi. Nyumba nyingi za Waislamu na wasiokuwa Waislamu mashetani wamejaa ndani, kwa sababu hiyo nyumba yako asubuhi mpaka jioni ni mchiriku na mdundo wa mipasho tu, baridi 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 baridi, hakuna hata Qur'ani humo.
Matokeo yake nini? Usiku ukifika, wakati wewe umelala na mkeo,
mnataka sasa kustarehe. Basi Mtume kasema sopeni dua, Mungu utuepushe na shetani na utakachoturuzuku pia utuepushe na shetani. We hilo husemi, unamvamia mwenzio kama unapanda pikipiki, au we ndo mtaalamu sana. Sasa unaanza vituko hatua kwa hatua.
Shetani kakaa pembeni anakuangalieni tu.
Na kozimeni wakubwa duniani mashaitani wa kijini.
Kile kitendo cha kutengeneza mazingira mkazibadili staili. Mtume anasema mkae kwenye shuka, nyinyi mtakuonesha na staili, mara mmekaa juu ya kitanda, mara mmekaa juu ya tendegu, mara mko chini, mara mmekaa kwenye mswala, mara mko kwenye mkeka.
Ibilisi anakuangalieni tu, shetani anakuangalieni tu. Sasa akimpenda mmoja wenu, kama yeye jini mwanamume anampenda mwanamke wako, kama yeye mwanamke anampenda mwanamume wako, nini anachokifanya shetani? Anachokifanya shetani, anatengeneza husuda baina yenu, anatengeneza uchawi baina yenu, anawatieni faraka. Mmeoana kwa mapenzi, lakini maisha yenu kuanzia hapo yanakuwa hayana mapenzi. Inafikia mahala unamchukia mkeo bila sababu na anakuchukia wewe bila sababu.
Ukiwa mbali anakutamani,
Ukifika tu anakuona kaa kimeingia choo, anatia chuki baina yenu. Ndio maana leo wapo watu wameoa, anatamani haya mawaidha yafike alasiri yasiishe, maana akirudi nyumbani lishakuwa balaa. Kuna watu hawazitamani Jumamosi na Jumapili, na akiipata anakwenda kushinda kwenye bao na drafti. Uongo kweli?
Yaani nyumba yake mtu anaiogopa kaa jehanamu.
Haelewani na mkewe, maneno mawili tu yashakwazana, kumbe shetani kawatia mtihani. Sasa mashetani wanatia fitina nyingi.
Sasa kile kiza na chuki anayotia
baina yenu, wapo wanaowatia watu nuksi, wanaofanya hivi, mashehe wanajua wa visomo vya kutoa nuksi na vitu kama hivyo. Utapata hapo Mwenyezi Mungu akipenda, tuseme inshallah. Mwisho.